Okay, ni siku nyingine tena ambako tunaendelea na mazungumzo maada hasa katika kipindi hiki cha uombaji wa fursa za kusoma nchini Indonesia kupitia ufadhili wa serikali ya Indonesia. Tumekuwa na mfululizo wa maada mbalimbali. Tulianza na maelezo na kuelekeza namna ya kufanya maombi, namna ya kuandaa dokumenti muhimu ili kuweza kuandaa na kutuma maombi ambayo ni yamekamilika. Kwa hivyo tukaja pia tukazungumzia namna ya kutafuta programu unayotaka kusoma katika vyuo mbalimbali vya nchini Indonesia. Na video zote utazikuta katika hii channel yetu ya Scholarships to All People. Kwa hiyo ukiperuzi vizuri ukapitia zile video utaziona pale na utaweza, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia siku ya leo, basi utaweza kupata yale ambayo tulijifunza. Nikukaribishe tena, na siku ya leo tunayo mada nzuri sana ambayo inaendana inahusiana kabisa na huu ufadhili wa serikali ya Indonesia ambao unakwenda kwa jina la KNB kwa kifupi. Kwa hivyo katika mjadala wa siku ya leo tunakwenda kuangazia ni watu wengi wanajiuliza maswali pengine na inachanganya kweli kichwa kwa watu wanaotaka kufanya maamuzi ya kusoma huku Indonesia. Wanafikiria swali la kwanza, je, ni rahisi kusoma Indonesia kiasi gani? Urahisi wa kusoma katika hii nchi uko kiasi gani? Nitaongelea hichi kipengele ili kutoa picha na hatimaye kuweza kukumotivate wewe, kukushawishi wewe ambaye umekuwa na mpango wa kusoma katika hii nchi. Ni rahisi kiasi gani kusoma nchini Indonesia? Nitazungumzia hivyo vipengele, lakini pia nitaongelea faida na nitaongelea pia pesa, pia fedha ni kiasi gani walau unaweza ukatengeneza, unaweza ukameki kwa siku, amini kwa mwezi, unaweza ukasave pengine kupitia ufadhili huu. Kumbuka ufadhili huu unakulipa pesa kwa kila mwezi. Kwa hivyo nitagusia ni kiasi gani ambacho wewe unayepanga kuomba ufadhili huu utakapochaguliwa, unapokuja unaweza kusave kiasi gani kwenye fedha ile. Kwa hiyo pamoja na kiasi cha fedha unachoweza kusave, nitaongelea faida zingine nyingi sana ambazo zinatokana na ufadhili huu. Kwa hivyo karibu, endelea kutufuatilia ili tuweze kujifunza haya mambo na hatimaye uweze kufanya uamuzi sahihi sasa. Kabla sijaendelea, ni kusihi wewe ambaye umetusikiliza kwa leo katika video hii, tafadhali tunakuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu. Haikuchukui hata dakika moja katika kufanya hilo zoezi, ili uweze kutusupport, uweze kutupa energy sisi tunaofanya kazi hii ya kuleta fursa hizi. Tunatumia muda, tunatumia akili. Kwa hivyo tusapoti kwa kusubscribe, lakini tusapoti pia kwa kushare link yetu hii na watu wengine na jamaa zako na marafiki zako na ndugu zako ambao unaamini kabisa nao wamekuwa ni wadau wa kutafuta fursa za namna hii. Lakini pia kumbuka, katika channel hii tumekuwa tunajikita na fursa mbalimbali, sio tu kwa Indonesia. Kwa kipindi hiki ambako scholarship hii ya Indonesia imefunguliwa na inaendelea, watu wanatuma maombi, tumeweza tu kuwa na video kadhaa kwa maana ya kuwapa watu ufahamu zaidi ili watu waweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini katika hii channel tunakuwa tukileta fursa zingine za kutokea nchi mbalimbali. Tunaeleza namna rahisi ya kutuma maombi, tunaeleza namna ya kukabiliana na changamoto za unapokuwa unafanya maombi ya scholarship mbalimbali. Tunaeleza mambo mengi ambayo ni elimu nzuri ya kuweza kukusaidia wewe unapofanya maamuzi ya kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo kama utakuwa na maswali ambayo unapendelea kuuliza na unaona pengine hujafahamu au hujaelewa mahala, tafadhali tuandikie kwenye comment section, alafu kule sisi tutaweza kukujibu. Moja kwa moja nataka niende ni urahisi kiasi gani kusoma nchini Indonesia, hasa ukizingatia ufadhili huu wa KNB. Moja ya mission au moja ya vision ni kustrengthen utamaduni, cultural understanding, na moja ya kipengele cha utamaduni ni lugha. Kwa hiyo ufadhili huu wa serikali hii ya Indonesia, moja ya kitu muhimu na cha kipekee kabisa na cha kuvutia ni kwamba unajifunza katika lugha yao, katika lugha ya Kiindonesia au wanakiita Kibahasa.
Kwa hiyo na hapo ndipo watu wengi wanakuwa na maswali kwamba itawezekanaje sasa kama nakwenda kusoma katika lugha ngeni ambayo mimi sikuisoma, sina uwezo nayo. Kwa hivyo wengi wanakata tamaa na wengi wanaahirisha na wengi wengine wanabaki wanahengi, hawaelewi waamue kufanya maombi ni je, ni ufadhili sahihi au ni kitu gani? Leo nataka kulizungumza hili kwa walau kwa ufupi. Kama nilivyosema, ufadhili huu unalenga ku strengthen tamaduni, ni moja ya mission, ziko mission kama tatu, lakini hiyo ni moja ya mission. Kwa hiyo lazima mtu anayeomba ufadhili huu aje kusoma katika kilugha chao na ili aweze kuendelea na masomo. Sasa ufadhili huu umegawanyika mara mbili. Awamu ya kwanza unapochaguliwa, unapokuja bila kujalisha programu yako au course unayokuja kusoma, iwe ni masters, ni bachelor degree au PhD, kwanza unakuwa na mwaka mmoja wa kusoma lugha hii ya Kibahasa. Kumbuka, unaposoma lugha pia unalipwa tu kama kawaida. Yaani unapotua tu mguu wako katika hii nchi chini ya ufadhili, unaanza kulipwa immediately. Kwa hivyo hakuna shida. Kwa hiyo sasa mwaka mmoja unakuwa ukijifunza lugha hii, unakuwa ukijifunza lugha hii peke yake. Kuzungumza, kusikiliza, kuandika, hayo ndio mambo unakuwa unajifunza. Mambo mengine mengi ya kitamaduni, unakuwa wakati mwingine mnasafiri, wanawasafirisha kwenda katika miji mbalimbali, kuona vivutio, kufurahi. Kwa hiyo kuna vitu vingi wakati ukisoma ndani ya mwaka mmoja ukiwa unajifunza lugha hii, na ili uweze sasa kuweza kupata ufahamu ule wa lugha, kuweza kuwa na knowledge ya kucommunicate, ya kuwasiliana. Na baada ya mwaka kuisha sasa, kila mmoja anakwenda idarani kwake. Kama umechagua programu fulani katika idara fulani ya chuo fulani, chuo fulani hapa Indonesia, unakwenda sasa katika idara yako kule kwenda kuendelea na masomo. Kumbuka, hii ni awamu ya pili, ni stage ya pili sasa. Baada ya kuwa umemaliza sasa lugha kwa mwaka, umekwenda sasa idarani kwako kule sasa. Kwa sasa kule idarani kwako unafundishwa katika lugha hii kwa sababu wanafunzi wenyeji wanakuwa ni wengi darasani, wewe mgeni unakuwa, wageni wanakuwa ni wachache katika madarasa, katika idara. Kwa sasa na kumbuke mfumo wa elimu ya Kiindonesia, wao wanafundisha katika lugha yao. Kwa hiyo unapokwenda idarani kule ni likely kwamba itaweza ikategemeana kutoka idara na idara, kutoka chuo na chuo, lakini kwa asilimia nyingi utafundishwa katika kilugha hichi ambacho umekuwa sasa ukikisoma kwa mwaka mzima. Inaweza ikatofautiana pia kama nilivyosema, kutokea idara kwenda idara nyingine au kutokea chuo na chuo, lakini pia kutokea walimu na walimu. Kuna walimu watapenda kuwa anachanganya, kuna mwalimu atapenda kuwa na anakuelekeza kwa Kiingereza au anafundisha kwa Kibahasa alafu baadaye tena anatafsiri kwa Kiingereza, lakini tayari maarifa tayari ufahamu unao kwa sababu umekuwa na mwaka mzima ukijifunza hii lugha. Kwa hiyo mfumo wa ufundishaji unakuwa wa namna hiyo. Niseme tu kwamba katika mazingira ya lugha ngeni inaweza ikatokea katika mwaka mzima ukisoma lugha ukawa labda hauna uwezo mzuri wa kufuatilia vipindi katika lugha yao ya Kibahasa ya Kiindonesia, lakini bado mazingira yamewekwa ni rafiki kabisa, kuanzia kwa walimu wanaofundisha vipindi, kuanzia kwa viongozi wa idara, viongozi wa programu unayosoma. Mazingira yamewekwa rafiki kwa kuwezesha wewe kuweza kufuatilia masomo yako katika bila wasiwasi na kuweza kufanya mitihani yako na kuweza kupata matokeo yale ambayo unayatarajia. Kwa hivyo mazingira yanakuwa hivyo, na pia kama mwanafunzi unatengeneza marafiki, unakutana na wenyeji, unakuwa na marafiki wako wenyeji wanaweza kuzungumza Kiingereza vizuri, unaweza kuwa nao darasani na kama marafiki, kama kuna mahara unakuwa hauelewi vipindi katika wakati wa vipindi, basi marafiki zako wale wanaweza, kwa sababu wao wanaelewa kilugha chao ni lugha yao, basi wao wanaweza kawa na kuelekeza kama kuna mahala unaona unapata changamoto. Lakini pia kama nilivyosema, mazingira ni rafiki na unaweza ukawafikia walimu wako na wako tayari kukusaidia na option zote ambazo zinakuwezesha wewe kuelewa somo na kufanya assignment, kufanya project na kufanya mitihani na kila kitu. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kusoma, ndio urahisi wa kusoma katika hii nchi, hasa chini ya huu ufadhili. Kwa Kwa hiyo ni namna vile ambavyo wewe uko tayari kuwasiliana, namna ambavyo wewe unaweza sasa kufanya mawasiliano kama unapitia changamoto, kufanya mawasiliano na wanafunzi wenzako, kufanya mawasiliano na walimu wanaokufundisha na viongozi wa idara na viongozi wa programu kama kuna changamoto unapitia. Hata katika mazingira ambayo bado huwezi kujibu mitihani ile katika lugha ya kwao, bado mnapewa nafasi ya kuomba mitihani ya Kiingereza na wanakupa mitihani katika Kiingereza na unajibu katika Kiingereza na unaweza kusahihishiwa na ukapata alama zako vizuri. Kwa hiyo hata iwe ni presentation, hata iwe ni assignment au ni kazi umepewa darasani, bado unaweza kupewa, unayo nafasi ya kuandika katika lugha ya Kiingereza na ukawasilisha na ukaweza wakakuasesi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda mpaka unamaliza. Kwa hiyo hakuna ugumu wa hivyo ambavyo watu wengi wanafikiri bado wakiwa wako katika nchi zao. Hakuna ugumu huu ambao watu wengi wanafikiri. Wako wengine walikuwa na wasiwasi wakati fulani, tunawasiliana nao, tunawaelekeza, tunawaeleza, nyie njoeni, kama mnafanya maombi, fanyeni maombi, mkifanikiwa kuchaguliwa njoneni, wala hakuna changamoto mtakayoipata. Na baada ya kuja walikuta mambo ni ya kawaida na wanafurahi mfumo na wanajifunza, wanafahamu na wanaweza kumaliza masomo yao sasa na kuweza kuendelea na ndoto zao zingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo mfumo wa ufundishaji specifically unavyokuwa. Hata inapofikia wakati wa kufanya utafiti research yako, kwa sababu kwa level hasa ya masters na PhD lazima unafanya utafiti, independent research ambayo kwa ajili ya kuhitimisha masomo yako. Kwa hiyo kitu kikubwa tu hapa katika eneo hili wakati wa utafiti ni kuweza kuchagua, kuhakikisha kwamba unamchagua mwalimu ambaye anaweza kuwasiliana katika lugha ya Kiingereza vizuri, kwa sababu research ni safari kidogo ndefu ambayo inahitaji uwe na msimamizi ambaye mnaweza mkawasiliana naye vizuri bila changamoto, ili kama kuna mahala kuna vitu havieleweki, basi muweze kujadiliana na muweze kufikia hitimisho. Kwa hiyo ushauri ni unapofika katika chuo, mnapofikia wakati wa kuchagua walimu wa kusimamia, basi unaangalia mwalimu ambaye anaweza kuzungumza lugha ya Kiingereza vizuri ili muweze kuwasiliana vizuri. Na hata kwa wale ambao wanaomba PhD pengine wakiwa bado mkiwa bado mko katika nchi zenu, mnapokuwa mnatafuta masupervisor kwenye website za vyuo vya huku, ni vyema mkawa mnawasiliana na wanafunzi ambao tayari wako katika vyuo husika, au hata kuwa makini basi mnapotafuta katika tovuti, katika website za vyuo, kutafuta wale walimu ambao unaona profile yake labda amesoma Indonesia, labda level fulani ya elimu, na baadaye alitoka Indonesia akaenda nchi za nje akasoma elimu yake. Kwa hiyo akiwa na profile hiyo anaweza kuwasiliana vizuri katika lugha ya Kiingereza, na akiwa supervisor wako basi mnaweza mkawa mnawasiliana vizuri wakati ambapo unakuwa unafanya research yako na ukamaliza kabisa kwa wakati bila wasiwasi. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi ndio structure, ndio sura halisi ya namna ambavyo unaweza urahisi wa kusoma hapa kwa kutumia lugha hii kwa kipindi ambacho unakuwa upo. Kwa hiyo umeshasoma lugha darasani, umeshatengeneza marafiki shuleni, umeshatengeneza na marafiki mtaani. Kwa hiyo lugha nayo pia inaweza ikawa ipo, labda inaweza ikawa proficiency, ubobevu au proficiency isiwe ile kubwa, lakini kuna vitu unaweza ukavitambua, kuna vitu unaweza ukavitambua na itategemeana na wewe wakati wa kujifunza, wakati wa mwaka mzima uliweka userious kiasi gani katika kujifunza. Kwa hiyo kama ukiweka userious, basi utatoka na knowledge nzuri na inakusaidia wewe kuwasiliana sio tu darasani, lakini kuwasiliana na kutengeneza na marafiki na nje ya chuo. Kwa hivyo hivyo ndivyo urahisi wa kusoma katika hii nchi ulivyo. Kitu cha kuzingatia ni kwamba kama nilivyosema, mazingira ni rafiki, walimu ni marafiki, walimu ni zaidi ya marafiki. Huku hata mtu awe ni profesa bado ni marafiki na bado ni accessible, unaweza ukamfikia, hawana vizuizi wala hawana barrier, hawana vikwazo.
Kwa hiyo unaweza ukamfikia wakati wowote kama ni mwalimu wako na akakupa mrejesho, akakuelekeza na wewe ukaweza sasa kuendelea na safari yako. Kwa hiyo hicho ilikuwa ni kipengele cha kwanza ambacho nataka kuzungumzia, kuna urahisi kiasi gani. Kwa hivyo ni kutokea hapo sasa wewe unaweza ukafanya tathmini, je, pana kufaa kusomea huku hasa kwa mfumo huo wa lugha, pana kufaa au hapakufai. Kitu kingine cha pili ambacho nataka kuongelea ni kiasi cha, kabla sijaongelea faida zingine, hiyo ilikuwa ni urahisi. Kuna urahisi kiasi gani kusoma katika hii nchi? Nataka nizungumzie kiasi cha pesa unachoweza kusave. Unajua wakati watu wanawaza kwenda kusoma nje ya nchi, wanawaza kwanza pesa. Mtu anawaza elimu, lakini mtu anawaza kwanza pesa, nitapata pesa. Kama ilivyo ada kwamba ufadhili huu ni full funded, ni ufadhili ambao unalipia gharama zote, unalipia kila kitu. Ni kwamba unaweza ukasave pesa. Ninatambua kuna watu wengine wanatokea katika nchi zao, pengine wengine wameacha kazi, walikuwa wanafanya kazi fulani na wameiacha, labda ilikuwa ni kazi ya muda, ilikuwa sio kazi ya permanent, kwa hiyo wameiacha. Kwa hivyo wanapoacha kazi, na maanake hata mshahara na kila kitu inakuwa kimeishia pale. Kwa hiyo wanakuwa na mawazo kwamba nikienda sasa huku kusoma, hiyo pesa nayopata itatosha sasa mimi kuishi na kusaidia ndugu yangu, kusaidia mwanangu, kusaidia mke wangu. Au mtu mwingine ni fresh, hana majukumu, anawaza tu kwamba nitawezaje sasa kusave walau kiasi fulani, nikiwa nikipata maarifa, kupata elimu, lakini niweze kupata kusave kiasi fulani. Kwa hiyo kunakuwa na maswali ya namna hiyo. Kwa ufadhili huu ambao unalipia gharama zote, kuna uwezekano kabisa wa mtu kuweza kusave kiasi cha kati ya 400,000 na 600,000, kati ya hapo. Hapa nazungumza mtu alishakula, alishakunywa, alishalala na matumizi yake yote mengine, anaweza kawa na uwezo wa kusave kiasi cha 400,000, kati ya 400,000 na 600,000 kutegemeana na matumizi. Hapa nazungumzia matumizi ya watu yanatofautiana kutegemeana wewe unatumia kwenye nini. Kama matumizi yako ni makubwa, basi unaweza kawa ni labda ni changamoto kusave, lakini kama na maisha wastani, basi kuna uwezekano wa kuwa na kusave kiasi cha 400,000, kati ya 400,000 na 600,000 hapo. Kwa wale ambao ni mafreshi ambao bado hawana kazi, wanakuja kusoma, kwa hiyo wanaweza wakawa na hiyo sura kwamba walau mtu anaweza kasave kuanzia 400,000 kwa mwezi kati hapo, kwamba sasa hata wakati anakaa anasoma anapata elimu, ndiyo elimu bora, lakini anaporudi wakati akifikiri ajira bado haijapatikana, anaweza kawa amejisevusevu, ametengeneza tengeneza pesa pesa hivyo vidogo vidogo, basi anavyorudi walau anapofikiri namna ya kutafuta fursa zingine ambazo ni za ndoto zake, basi anakuwa hawezi kutetereka zaidi, anaweza bado akamudu maisha wakati akijipanga kutafuta mambo mengine ya ndoto zake. Na hata kwa wale ambao wana majukumu, wana familia, basi katika hicho kiasi, basi mtu anaweza kawa anasaidia familia yake kutegemeana na uhitaji wa familia yake. Mahitaji yanatofautiana, kutegemewa kuna tofautiana kutoka mtu na mtu. Kwa hiyo lazima sasa katika picha hiyo unaweza ukapiga hesabu kwamba je, wewe inakufaa hii au bado unaona kiasi cha fedha hakikutoshi au ni kidogo. Lakini kama unaona unaweza kiasi hicho kinaweza kusaidia watu wale wanaokutegemea, na wakati huu ukifanya masomo yako, na kwa hiyo unamaliza masomo yako na tayari umekuwa ukiwasaidia wale wanaokutegemea, ukaona vinaendana, basi unaweza ukafanya maamuzi ya kuamua uweze kusoma au usisome. Nimezungumzia kiasi cha pesa kwa sababu hili linakuwa ni swali la kwanza kabisa la watu wengi wanawaza. Utakumbuka katika ukanda huu wa Asia, hasa katika nchi ya Indonesia, mwanafunzi haufanyi kazi. Kwa hiyo hichi ndio kiasi cha pesa ambacho unakipata na wewe sasa unakipigia mahesabu, labda uweke hiyo kwa uweke uweze kusave hiyo 300,000, 400,000 au kati ya 300,000 mpaka 600,000, na uweze kutumia kwa matumizi labda ya nyumbani, au uweze kusave ili uje kusaidia baada ya wewe kuhitimu masomo. Kwa hiyo ukiweza kusave kwa miaka yote mitatu, save 300,000 au 400,000 kutegemea na matumizi yako na unaowasaidia wengine, basi unaweza ukajikuta mpaka unamaliza miaka mitatu una kiasi kidogo cha pesa, ni kiasi kidogo sana ambacho Lakini kinaweza kukusaidia kwa kuanzia unapokuwa umehitimu masomo ambapo unakuwa hujapata kitu cha kufanya kwa wakati ule, na unakuwa hauna stress na hauna mtu wa kumsumbua, unaweza ukajisimamia kwenye mahitaji yako ya kawaida. Kwa hiyo nimeongelea vitu viwili mpaka sasa hivi: urahisi nimegusia, nimesoma, nimeongelea pia mambo ya namna ya pesa unayoweza kupata. Kumbuka hii ni kiasi ambacho unapata, nimesema ukishafanya matumizi yako mengine ya muhimu, umeshalipia pango ya nyumba unapokaa. Sasa nataka kwenda kuzungumzia faida zingine nje ya hichi kiasi cha pesa ambacho unakitengeneza. Kama unavyojua, ufadhili huu ni ufadhili ambao una faida nyingi sana kwa wanafunzi wa kimataifa. Kwa kuna several benefits kwa international student ambao wanakuwa wameomba na wamechaguliwa kutokea nchi zinazoendelea. Kwanza, faida ya kwanza ya pili kubwa ni financial support. Ufadhili huu unakulipia gharama zote, unalipa ada, unakupa hiyo allowance, hiyo fedha ya kila mwezi. Ni katika hiyo fedha ambayo nilikuwa nasemea kwamba unaweza ukasave kiasi kwa kila mwezi, aidha kusaidia familia yako, kusaidia watu wa muhimu kwako, au kama hauna watu wa kusaidia, basi ukawa unaimake unaisave na ikakusaidia baada ya wewe kumaliza masomo yako. Lakini kuna bima ya afya ambayo inalipia huduma za afya. Unaweza ukapata huduma za afya bora kabisa katika hospitali bora na bila kipingamizi. Lakini unapewa tiketi ya ndege ya kwenda ya kutoka katika nchi yako na kurudi nyumbani baada ya kuhitimu masomo yako. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni faida kubwa kiasi kwamba utakubaliana na mimi, watu wengi katika nchi zetu zinazoendelea, hasa nikichukulia mfano wa Tanzania, tunatokea katika familia ambazo haziwezi kumudu kutulipia gharama za masomo ya elimu ya juu, hasa nje ya nchi. Sasa ufadhili huu unakuja kubridge hiyo gap, unakuja kuondoa hiyo gap ya kukosa finance. Kwa hiyo ukipata ufadhili huu manake unakuwa sasa imekuondolea mzigo, inakuwa imeondoa burden kwa wanafunzi. Hiyo ni faida kubwa mno ambayo nimeona nigusie pia. Kitu kingine, faida nyingine ni quality of education. Indonesia ni moja ya nchi ambayo ina elimu bora kilinganisha na nchi nyingi zinazoendelea, nchi nyingi za Kiafrika, nchi zile zinazoendelea. Ubora wa elimu, ubora wa maprofesa, ubora wa maabara kwa wale ambao masomo yao ni ya maabara, mazingira ya kusoma mazuri, rafiki. Kwa hiyo tafiti, vituo vya kufanya tafiti za kisasa. Kwa hiyo unapata maarifa, unatanua wigo wa maarifa yako na unatoka unakuja kuwa mtaalamu, na hii sasa inakufanya wewe kukufungulia njia kwenye fursa, kuzikabili fursa mbalimbali, fursa za kujiajiri au kuweza kushindana katika fursa za kuajiriwa au kushindana katika fursa za kujiajiri na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unapata elimu bora kabisa ambayo ni faida kubwa kwako wewe unayewaza kwamba elimu ikoje. Na kitu kingine ni learning language. Hii ni faida kubwa ya kujifunza lugha mpya. Nimesema unapata mwaka mzima kujifunza lugha mpya, na lugha hii kumbuka kwamba Indonesia ni nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu, na watu zaidi ya milioni 270. Na pia tu sio tu hapa Indonesia, lakini lugha hii ya hapa Indonesia inazungumzwa pia na nchi nyingine kama Malaysia. Kuna idadi ya watu wanaongea lugha hii. Kwa hivyo unaweza kuona urahisi wa kuwasiliana na watu wengi unapokuwa umeweza kujifunza hii lugha. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kujifunza hii lugha unaweza ku communicate, kuwasiliana na wenyeji, unaweza ku facilitate communication, kusaidia sasa wewe kuweza kuinteract, kuweza kuingia katika jamii ya wenyewe. Nimezungumzia pia Indonesia ni nchi ambayo ina fursa nyingi sana, fursa nyingi sana. Kuna vitu vingi vinafanyika hapa ambavyo havifanyiki katika maeneo mengine ya dunia, hasa katika nchi zetu za Kiafrika. Nazungumzia kwa Tanzania, kuna vitu vingi vinafanyika kwa namna tofauti hapa ambavyo ni fursa inavyoweza kufika kwa Tanzania mathalani. Sasa unapopata nafasi ya kujifunza lugha hapa kwa mwaka, kwa lugha hii inakufanya sasa umahiri wa lugha huu unakufanya kuweza kujifunza zile fursa, kujifunza yale mambo ambayo yapo, kwanza kuintegrate, kukutana, Kuingia katika jamii hii kwa sababu unaijua lugha, unaweza ukawasiliana, kwa hiyo unaweza ukajifunza mambo mengi ambayo unaweza yakakufaidisha katika maisha yako katika siku za baadaye. Lakini pia utakubaliana na mimi, Indonesia inafungua mipaka, wana collaboration, wanafanya mashirikiano na nchi nyingi za Kiafrika, wana miradi mingi wanafanya. Kwa hivyo inaweza ikawa ni moja ya njia ya kukupa fursa siku za usoni baadaye, kutegemeana unatokea katika mataifa gani. Kwa Tanzania wana miradi mingi wanafanya wa serikali ya Indonesia. Kwa hiyo zinaweza zikaja fursa ambazo zinaambatana na shughuli zao wanazofanya, na achilia mbali elimu ambayo unakuwa umesoma, ile nyongeza ya lugha inaweza ikakupa nafasi katika kuzifikia fursa mbalimbali na ukafikia ndoto zako. Lakini pia kipengele cha human resource development. Kwa sababu hii ni moja ya mission pia ya huu ufadhili. Wanataka kuendeleza au kuboresha rasilimali watu katika nchi zinazoendelea. Ni dhahiri kwamba unapopata nafasi ya kuja kupata elimu, kuja kupata education na kupata maarifa, skills training, kwa hiyo maarifa haya, utaalamu huu unaoupata katika eneo unalosomea, unaporudi katika nchi yako, katika eneo lako la kazi, unakwenda kuboresha kazi, unakwenda kuboresha utoaji wa huduma ambayo labda mwanzo ulikuwa unatoa huduma kwa kiwango ambacho sio bora zaidi, lakini baada ya kupata elimu zaidi, kwa hivyo unaporudi unakuja kutoa elimu, unakuja kutoa huduma bora zaidi ambayo inafanya idara yako iweze kupiga hatua, unahudumia watu mathalan, unatatua matatizo ya jamii mathalan. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inakupa faida ya wewe kuja kutoa huduma bora zaidi, na unapotoa huduma bora ziko faida nyingi zinaambatana na mtu na mfanyakazi au mtu anapotoa huduma bora katika idara yake, katika section yake au katika jamii yake. Unaweza ukawa hujaajiriwa, unarudi umepata maarifa, unarudi katika jamii yako, unafanya tafiti, unafanya collaboration, unatatua matatizo. Kwa hiyo una faida ya elimu hii na kusaidia kuibua matatizo na kuyafanyia tafiti na kuyaletea majibu, kuyapatia majawabu. Na wewe ziko faida utapata zitaambatana na unachokifanya na zitaambatana na kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo hii ni faida pia kubwa ya kufikiri kwamba ni faida sasa gani utapata unapokuja kusoma katika nchi hii. Lakini pia faida nyingine ni cultural understanding and relationship building. Unaweza kuelewa sasa tamaduni zao, wanapenda nini, nini hawapendi, wanakula nini, maisha yao yakoje, kwa sababu utamaduni una link moja kwa moja na watu na maisha ya watu na maendeleo ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wameendelea hivi kwa sababu tamaduni zao ziko hivi. Kwa hiyo haya yanaweza kukupa nafasi ya wewe kuweza kuelewa utamaduni wao, kuweza kutengeneza mahusiano. Unaona, unapokutana na wanafunzi wenyeji na faculty members katika idara yako, jamii, kwa sababu utakuwa unakwenda mtaani. Lakini utakumbuka nimesema Indonesia ni nchi ambayo ni nyumbani kwa watu kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo si wenyeji tu unaokutana nao, wako wengine kutoka mataifa mbalimbali utakutana nao, utatengeneza marafiki pia. Kwa hiyo sasa interaction hii inaweza kufanya uweze kupata fursa ya kuweza kuelewa tamaduni vizuri na kuweza kufanya mahusiano, kuanzisha mahusiano ambayo ni yana maana kabisa katika kutimiza wewe mipango yako na ndoto zako za hapo baadaye. Faida ya mwisho ni professional networking. Indonesia ni nchi ambayo ina makampuni ya kimataifa makubwa yako hapa, yanafanya vitu mbalimbali, yanafanya shughuli, yanajishughulisha na kazi mbalimbali. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi ambaye yuko active na hapa wanatoa nafasi, makampuni yanatoa nafasi kwa wanafunzi kwenda kufanya research, kwenda kufanya vitu mbalimbali, kwenda kufanya training. Utaweza sasa ku network na seniors katika industry yako, na unapo network na masenior, watu wakubwa katika industry yako, na network za namna hii zinakupanua skills zako, unatanua wigo wa kuweza kupata recommendation, kupata fursa. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi ambaye ni active, basi hivi vyote vinakuwa ni faida. Kama nilivyosema, Si tu unakutana na watu ambao wanatoka nchi mbalimbali na wanafanya kazi mbalimbali, wana uzoefu mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni flexible, unaweza kuwa na marafiki ambao ni wa kimkakati, ambao wanaweza wakachangia mambo fulani ya muhimu katika ndoto zako. Kwa unapo engage na ma professors na wanafunzi wenzako au professionals in your field, inaweza kawa ni wanafunzi wengine, unakuwa na wanafunzi wa level tofauti tofauti na wengine wana uzoefu tofauti tofauti na wana mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hawa ukatengeneza urafiki wenye thamani, urafiki wenye faida namaanisha, basi unafungua fursa, it open up more opportunities na mashirikiano ya baadaye katika miradi mbalimbali, miradi binafsi, na kuweza wewe ku advance career yako. Kwa hiyo hizi ni faida, ni sehemu tu ya faida za muhimu kabisa ambazo unapokuwa unawaza kuhusiana kusoma katika nchi ya Indonesia unaweza ukaziweka kichwani na hatimaye sasa ikakurahisishia wewe kufanya maamuzi. Na imani majadiliano haya yamekusaidia wewe sasa ku figure out, kuweza kuiona sasa ile picha yenyewe unapoongelewa swala la ufadhili wa serikali ya Indonesia. Nikutakie kila la heri wewe unayefanya mchakato wa kuandaa maombi sasa hivi, na nikutie moyo uendelee na juhudi hizo. Kama nilivyosema, kama una changamoto tuandikie kwenye comments, lakini nimekusisitiza kuweza kusubscribe katika channel hii ili uweze kuendelea kupata jumbe za namna hii, kwa sababu tunakuwa tunazileta jumbe za namna hii kwa fadhili, kwa scholarship mbalimbali kutoka duniani kote. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, lakini share ujumbe huu tuwafikie watu wengi zaidi. Ninakushukuru, kila la heri.